Mpenzi we,
Yeah.
baadaye baadaye baadaye, usijefanya nijute baadaye baadaye, oh, baadaye baadaye baadaye,
Baadaye, baadaye, baadaye, baadaye, baadaye,
Aha.
usijefanya nijute baadaye baadaye.
baadaye, baadaye.
Nani alikuwa anataka jute?
Oh.
Eh?
Unajua katika maisha,
Oh.
Eh.
Mm.
si unajua mimi nimetoka Mtwara mzee,
Mm.
Eh.
nyumbani tena kijijini huko mbali,
Mm.
Mm.
umeelewa bana.
Yeah.
Wakati natoka kulikuwa na story ambayo nilishaitengeneza, yani ni story ambayo ilikuwepo,
Mm.
Mm.
ni story ambayo ipo tayari. Yani nilitoka kijijini, nipo katika relationship unajua, alafu maisha magumu napambana,
Yeah.
Mm.
afu ukiangalia kule mambo magumu, umeona bana.
Mm.
Mm.
Nikaona ngoja nitoke niende town kwanza nikapambane.
Ukapambane.
Yeah, kwa sababu sina namna kutokana na mazingira yule girlfriend wangu.
Mm.
Mm.
Sikuwa na namna kwa sababu sikuwa na kitu.
Ni true story au?
Yani ni ndio hivyo, ni maisha, yani hayo ni maisha ya kwangu nazungumzia.
Oh,
Ah, eh.
Umeelewa eh? Hiyo baadaye ndo maisha yangu.
okay.
Kwa hiyo nilivyoingia Bongo, nilitoka sina simu, ile simu nikamwachia mwanamke.
Eh.
Oh,
Nikamwambia bwana sikiliza, wakati wote nitakuwa nakutafuta, nitazima simu.
Mm.
Kumbuka nimetoka kijijini naenda mjini.
Mm.
okay.
Umeona bana?
Mm.
Na mjini umjui mtu.
Hakuna anayemjua, sijui nitaenda wapi, nitaishi vipi, nitajua mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo sasa unajua wakati nipo kule, maisha ambayo alikuwa anaishi huyo bibie huku ndani,
Mm.
Mm.
huku kijijini, kuna vishawishi vingi.
Huko ni kijijini.
Unajua yule kenda mjini atapata wanaoga vizuri
Ah,
Eh,
nini, hawezi
bwana bwana bwana.
kabisa.
kukukumbuka, si unaona hakutafuti.
Mm.
Mm.
Umeona bana? Kwa yale ni maisha ambayo niliishi hivyo, ikafikia hatua naambiwa tu bwana kuna mtu anamfuatilia huko girlfriend wako
Ah,
Eh, na nini
nini,
bwana bwana.
na nini.
lakini kwa sababu nimetoka nimeenda kusurvive,
Mm.
Mm.
nikaona sio kesi, Mwenyezi Mungu atajalia. Basi akajalia kweli, nikapata kimeo.
Ah, si.
Ukapata simu.
Kile kisimu cha kufunga na rubber band kile.
Eh, ukaanza kumtafuta.
Ah, okay.
Kwa hiyo ile naanza kumtafuta ile ndo, yani ni true story mwanangu hiyo.
Mm.
Baadaye nikamtafuta nini, kafurahi mwana, nikamwambia bwana usijali kwa sababu mimi niko na survive na hapa bado natoka sasa naelekea far away and South
Yeah. Mm. South Africa.
Sasa
Africa.
Bondeni.
mbali.
Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu hii ni pamoja na nini?
Mm.
Mapambano.
Pambana. Okay.
One day tu utafurahi.
Mm.
Mm.
Umeona ni kweli, lakini ninapozungumza na mimi nadhani ananisikia kwa sababu mpaka hapa nazungumza yuko hapa mjini.
Aha,
Umeona bana?
Oh, yeah, okay.
anaitwa nani?
Siwezi kumtaja. Yeah, kwa mazingira fulani siwezi kumtaja.
Ah, okay. Ila mnawasiliana.
Kwa hiyo wako pamoja, ya, wako pamoja.
Mawasiliano yapo, hatuko pamoja kwenye love.
Mausi eh.
Ah,
Yeah, ila tu mimi namchukulia kama mwana. Umeona bana?
Mm.
okay.
Ah, kwa sasa hivi unachukua kama mshikaji mwana.
Yule ni mshikaji, yani mwana, kwa sababu mapenzi yashaisha, wakati wa mapenzi ulishapita.
Mshikaji.
Mm.
Ah,
Kwa sababu sijajua, kwa sababu sijajua maisha yake personally yakoje kwa sasa.
Ameolewa sasa hivi? Eh. Mm. Okay.
ah,
Ila nampigia simu tunawasiliana, bwana vipi fresh, uko poa? Niko poa poa, nimeingia, kama nikijaliwa kukuona fresh, nisipokuona
Mm.
fresh.
utanisamehe. Hivyo yani sinaga ubaya kwa sababu hajanionyesha ubaya. Ila kutokana tu mapenzi nimekaa muda mwingi, unajua ukimwacha mtu miaka 7
Mm.
Mm.
Ah, mingi sana.
9, kumbuka kama unakuta sometime huko kuna akina nasi kwa wachelewe chelewe kuleta
Yeah, sana. Karibia 20 hapa katikati, karibia 20 hapa
Eh, beki ya Zabi.
kwa hiyo unakuta tatizo mwanangu.
katikati. Mm.
Haina noma, baridi. Ngoma inaitwa Baadaye. Producer studio.
Max Maiza, Sanda Record yani.
Okay. Mwaka gani ngoma?
Hiyo ilikuwa mwaka 2017.
Ah, kweli
17, miaka
Yeah.
kitambo.
4 fulani hivi nyuma.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kweli kitambo.
Yeah.
Sawa, haina noma.
Yeah.
By the way, hapo umekula vitu fulani hivi kama OG shingoni hapo.
Hivi vitu kawaida mwanangu, si unajua hii mwanangu kuna pikipiki iko hapa inatembea nayo.
Shingapi hiyo? Mm.
Ah, ah,
Sijaelewa.
Yaani kuna bodaboda iko hapa.
ah, piki.
Hapo shingoni.
Oh, si unajua hii silver.
Eh.
Eh.
Ya silver si unaelewa?
Eh.
Mm.
Yaani gramu moja ni shilingi 7,000 jumla.
Mm.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa piga mara buku shingapi?
Kipengele. Kwa
Sasa yani hapa kuna buku na kitu gramu.
hiyo hapo shingoni kuna pikipiki yani.
Kawaida tu kwa maisha ya South Africa kawaida.
Saa.
Kwa sababu tunaona silver silver silver, yani vitu vyote silver.
Ah.
Ah.
Kawaida. Kawaida hii saa hii saa hii hapa hamna hii saa kawaida ni lendi elfu kama 4,000 hivi.
Saa nini, gari au nini? Boda. Mm.
Mm.
Ya lendi 4,000 unazungumzia kitu kama 500,000 fulani hivi.
Yeah.
Ah.
Yani kwa South Africa kawaida kwa sababu pesa zinapatikana.
Mm.
Ndio.
Hata kumwonga mwanamke hata milioni kwa South Africa kawaida.
Ah ah.
Ah, ah.
Yeah. Sasa kwa mfano tumzungumzie Siri.
Eh.
Yeye kama yeye anaingiza 500,000 kwa siku.
Mm.
Je, mara mwezi ana shilingi ngapi?
Mm. Kwanja.
Hata akiwa na mwanaume atashindwa kumwonga hata 500,000.
Shindwi.
Kitu cha kawaida. Kwa hiyo maisha ya South Africa kawaida.
Kicheka. Na. Ah, vijana wanasikia.
South Africa ulienda mwaka gani?
South Africa nilienda mwaka 2015.
Mm.
15. Okay, mpaka mm.
Nimeenda nikarudi, nikakaa, nikaenda tena nikarudi. Yani navyofanya naenda naweza nikakomaa mwaka, afu nikarudi TZ.
Mm. No.
Nikakaa miezi 6 nikaondoka tena. Hivyo tu.
Nini ambacho nyinyi mnaenda kutafuta kule South Africa? Maana vijana wengi mtu akisema maisha ya bongo yamenishinda, ngoja nikatafute maisha South Africa.
Yeah.
Kwa nini inakuwa South Africa? Labda kwa nini siwe Kenya, Uganda hapo karibu tu? Kwa nini inakuwa bondeni kule?
Unajua ni nini?
Mm.
Mm.
Watu wengi huwa wanafuata, kuna kitu kinaitwa urahisi. Simaanishi kwamba South Africa kuna urahisi, lakini kuna kitu kimoja.
Mm.
South Africa ni tofauti na Amerika.
Mm.
South Africa ni tofauti kwanza na nchi zozote hata za Ulaya.
Utofauti wake ni upi?
Utofauti wake uko hivi, unaona mtu anaweza akatoka Marekani,
Mm.
Mm.
sawa? Si unaona Marekani wauni sana,
Mm.
Mm.
lakini akiingia South Africa na calm down, kwa sababu ile nchi ile ya kibabe ya kimafia.
Mm.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa nini wabongo tunapenda South Africa? Kwa sababu South Africa kuna uhuru fulani hivi ambapo Mtanzania ukishafika kwanza kuna asili fulani ya kukuogopa na kukuheshimu, kwa sababu wenyewe ni watata kweli, lakini
Mm.
Mm.
sisi kama tumezidi hivi. Ndio maana hata ukiingia leo hii South Africa, wakiona tu pasipoti Tanzania,
Mm.
Mm.
askari lazima adili na wewe, wanaona hawa jamaa, kwa
Mm.
Okay.
sababu unajua Watanzania tuna asili ya kutokuogopa cha kwanza.
Mm.
Mm.
So South Africa tu. Mimi na marafiki nchi nyingi, kuna marafiki wako Australia, Botswana, mpaka Somalia huko wapo wengine.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania tuna ile hali ya kujitoa bwana, maisha ni popote.
Maisha ni popote.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo South Africa, kwa nini tunapenda South Africa? Uzuri wake ni hivi, ukiuza dagaa, wewe unauza dagaa.
Mm.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Wateja wa dagaa wapo.
Okay.
Yaani huwezi kuchukua dagaa ukakaa nao.
Hebu sorry. Ni dagaa, huo mfano wa dagaa kama dagaa.
Nimezungumzia dagaa kama dagaa.
Dagaa kama
Eh.
Sasa kwa nini isiwe dagaa?
dagaa.
Kwani dagaa kuna kitu kingine kinafanana na dagaa?
Hapana.
Mm-mm.
Nimezungumzia dagaa. Kama unauza dagaa, hauhangaiki, utatuliza meza yako pale, dagaa wako wale pale, unauza fresh.
Mm.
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 Ya, ndo maisha. Ndo maana South Africa wengine wanaenda wanauza mawani. Unakuta unauza mawani kawaida, yani meza yako iko hapa, wazungu kibao wanakuja wananunua. Yaani sio ile ila kula nitapataje?
Okay. Kwa siku mtu unaweza unauza miwani, unauza dagaa, kwa siku unaweza ukakusanya shilingi ngapi?
Kwa siku. Kwa kawaida, mfano
Mm. Mm. Wewe unafanyaje South Africa? Unafanya nini?
mimi kama mimi kwanza nafanya biashara aina hizi tatu.
Mm.
Tatu.
Kwanza ni agent, sawa, wa Cape to Dar, kampuni ya usafirishaji, cha kwanza.
Mm. Mm.
Sawa. Pili, na saluni kule za kike na za kiume
Mm. Mm.
Mm.
Ziko ngapi?
ambazo na siwezi kuzisema.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Pili, nafanya biashara za saundi, yani kama unataka studio nini, unataka vifaa vya studio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikiwa kule na uwezo kwa siku kwa biashara moja tu.
Tunataka kwa mara ya kwanza unaingia South.
First time naingia South Africa, kwanza nilivyoingia nimeingia kimagumashi.
Ulikuwa unafanya nini? Mm.
Mm.
Simaanishi kwamba nilienda kwa njia za panya, hapana.
Mm.
Niliingia mimi kama mimi na taratibu zote za kiserikali nilifuata.
Mm.
Mm.
Lakini nilivyoingia South Africa, unajua mgeni, sijui nitaenda wapi, alafu kipindi hicho language kidogo imekuwa tatizo.
Eh, bana.
Okay.
Umeelewa?
Yeah,
Kwa hiyo sasa nilipofika South Africa, nimetoka Mtwara, alafu ile sielewi sasa kuna
Umetokea Mtwara.
eh.
pigo gani, alafu na kule mwanangu kila anayekuona anahisi kwamba wewe unaweza kuongea lugha yao.
Mm. Ah, yes.
Umeelewa? Alafu mimi mwenyewe Kiingereza chenyewe nakielewa, lakini kuzungumza kwangu ilikuwa big problem.
Ngumu kidogo.
Umeona bana?
Mm.
Mm.
Nikaona sasa hapa nitaishi vipi? Hakuna anayemjua. Ila nikasema anyway, lolote litakalotokea fresh, mimi naenda South Africa kwa sababu niliweka budget ya kwangu kama
Time inakimbia. Nini ulifanya kwa mara ya kwanza baada ya kufika?
yeah. First time nilipofika sikufanya chochote kwanza. Nilikaa kitu kama wiki hivi, napolala najua mwenyewe.
Mm.
Yeah. Ila baada ya wiki unajua Mtoto ukimpeleka ubakini, kama wenyewe wa Makonde anasema kubanga, yani mtoto kama amebanga mpeleke ubakini, unanielewa eh?
Eh. Mm.
Ataelimika. Ndio kitu ambacho mimi kilinikuta, nikaanza kusurvive kivyangu.
Kabisa. Mm.
Unajua South Africa ni chimbo ambalo lina siri yake, kwa hiyo pale ni jandoni.
Mm.
Kwa hiyo stori za jandoni unapoingia utakiwi kuzitoa outside kwa sababu tayari umevunja miko.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya Mungu mwenyewe ndo anajua, mpaka naitwa Rich leo unanisikia.
Mm.
Na ni biashara, biashara ndo maana nakwambia hii nini?
Biashara gani ulikuwa unafanya kule?
Siri ya jandoni.
Siri.
Yeah. Mpaka nikafikia hapo ya.
Yeah. Yeah.
Yes.
Siri ya kambi.
Kwa sababu tumevuka maboda, tunavuka boda, yani ile unakuta sometime passport imesumbua, unaenda unavuka boda.
Mm.
Yani changamoto nyingi nyingi hizi.
Nyingi nyingi, okay.
Sema South Africa ukifika akili yako lazima iwe ya kikubwa hata kama ukiwa mtoto. Yani iko
Yeah,
Okay.
hivyo yani.
right.
Kwa kimoja, yani nyumba nzuri ina mazingira mazuri, kwa chumba begani unalipa mshahara maximum. Yani unaamini kabisa chumba moja tunalipa begani, yani classic house 50, hapo ndo umejikuna, afu unakaa kwenye kiyoyozi.
Chumba ngapi? Chumba moja. 50, 50.
Sawa? 50. Chumba hicho South Africa unaweza ukalipa milioni 1.
Ela.
Ya, kwa sababu chumba cha kawaida ni randi 1500. Randi 1500 unazungumzia 200,000. Unanielewa? Yaani chumba cha kawaida ambacho ukiingia mtaani shilingi 15 fresh mpaka 10. Unanielewa? Kwa hiyo mtu unakuta mtu analipa milioni 3 nyumba.
Okay, sawa. Mr. DJ hapa, DJ Daz, yeye anataka aje South Africa, anafanyaje?
Kuja South Africa kuna mambo mawili, kuna kuwa na network, kuna kuja mwenyewe.
Network
Eh.
Kwa hiyo ya network, yeye akitaka kuja tayari mi network nipo, lakini akitaka kukomaa ndo
ndio hii hapa, network ndio hii hapa.
Mhm.
aje bila mama.
Yeah.
Aje kwamba huku kuna baba peke yake. Kwa hiyo baba
Ndio.
Umesikia Daz?
kutulaza njaa kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo akitaka kuja South Africa kupitia Rich Homie, welcome, kwa sababu tayari mi South Africa na wadau wengi na network kubwa tu. Umeona bana? Kwa hiyo najivunia.
Sawa, haina noma. Kuna kazi ambazo umefanya kule za mziki?
Yeah, nishafanya kazi South Africa. Nadhani mpaka sasa hivi na project 3 South Africa. Ikiwepo first ni Nana ambayo nimefanya South Africa. Na kuna zingine zipo. Yeah, ina maana nikirudi safari hii direct up I'm going to shoot video.
Mm.
Okay, kutokana na hizi ngoma ambazo umefanya.
Ya ambazo tayari nimeshazifanya, ambayo moja Nana audio ipo tayari. Nadhani nikirudi nitaanza na video hiyo Nana. Baada ya hapo, kwa sababu kuna artist Infinix ambao wako Namibia pia na collaboration nao. Kwa hiyo nikitoka South Africa nitaingia Namibia, nitafanya collaboration, then nitashoot direct, afu nikishoot nitarudi Bongo. Nitaachia project yangu, nitageuka tena.
Mm.
Yeah.